Hawa wanaume wasifikirie mimi nawaogopa. I don't fear any of them. Huyo Irianto, huyo MC Xtian na huyo mkuvi, huyo Sympathy. Mimi nitamcharasa hadi hiyo sympathy itaisha. Wacha asipopost hiyo dogi yake na mtoto wake na bibi yake mwenye alikufa. He's so irrelevant. There's nothing else he has to show. There's nothing else. The only, unajua huyo shida yake ni, wacha kitu yenye inauma Baba T ni alikuwa na using Hannahbenta kutrend. Alikuwa na muse amake Hannahbenta aonekane yeye ndiye anamtaka, yeye ndiye anamfukusia, yeye aonekane ndio yeye ndiye anatakiwa, then he's popular and everything's good. So the fact that I'm in the picture now, he can't do that, inamuuma.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Anaongea mambo yenye hayaeleweki, hayana mbele wala nyuma, hajielewi. Unajua ukifukuza hata ufukuze usiku wa katikati wa manane at 2 a.m. sometimes unaweza changanya. Mimi nikafikiria pengine amechanganyikiwa hiyo asubuhi. Kesho yake bado nikisikia anaongea maneno kama nikastaajabu, nikashindwa. Nani? Na nikampata kwa live nyingine hapo, nikajaribu kumuulizia maswali ndiye aelezee what's going on. Unajua hiyo time nilikuja hapa nikasema eti yako nilikuwa na support mtoto wa Chalasi. Si watu waliniingilia wakasema, "Hey Chalasi, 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 Chalasi." Si watu wakaniingilia, nikapata hiyo siku nilipata simu mingi, watu wananitishia, eti uko wapi? Sijui utapita kwa airport. Huwezi pita kwa airport. Sijui tutakanyaga, sijui unalipia mheshimiwa China. Nikamwambia huyo mheshimiwa nilikuwa namharibia China wapi akiwa akitoa mboro yake akidinya mtoto wa 17 years. Mimi nilikuwa huko, sikuwa huko. I was not there. Sasa hii ndio nakuja kumharibia China. Hey. So there is nobody. Let me tell you this. Nikitaka kupeana chai nitapeana chai. And there is nothing anybody can do about it. Mimi nikiongea things, I say things that they are factual. Si vitu zenye mtu ametengeneza. Factual things. And there is nobody who can, hata ukuwe MP, hata ukuwe rais wa wapi. Mimi, I was in Kenya on a tourist visa. I was in Kenya on a tourist visa. I was in Kenya on a tourist visa. The only thing they could have done ni kunireport. But the MP doesn't have even a mandate to deport an American citizen. You cannot deport me. Where are you deporting me to? Which man, what have I done? Expressing my free speech? Kuambia uende kudinyana, ushinde kuchukua kutetea mtoto wako. Huyo msichana mimi namjua, tulikuwa tunafanya naye biashara gani before? She was my entertainer. Unajua mimi nakuanga hata na watu wenye wanani entertain. Hiyo time I was single. Nilikuwa na wasichana, group of women wenye wanakuja wanani entertain, wanatoa nguo mbele yangu, wanakulana huko, mimi I'm just watching. She was one of the ladies. Hiyo ndio kazi yenye alikuwa anafanya na namlipa. Ndio maana nilimuulizia, mimi na wewe tulikuwa tunafanyanga na wewe biashara gani? Biashara ndio hiyo alikuwa anafanya na mimi. Alikuwa anani host. Technically alisema yeye ni host. So badala aende kuhost kwa club, because hiyo ndio kazi alikuwa anafanya, kwenda kuhost kwa club, anakuja anani host mimi. I get to enjoy. Hakuna kitu mbaya. There is nothing wrong mimi nikienjoy. Mtu akini host aniletee marafiki zake wakuja hapo wakulane, warambane, mimi niangalie, ni enjoy, nimlipe do.
Na alikuwa analipwa.
Hakuna shida kama hiyo. Na hao marafiki zake wataniona kama nikaona yeye at least ndiye akafadhali, nikasema you know what, nimekuwa nikiona hii kitu kwa simu for a long time, let me hit it now. Wacha nionje onje kidogo. Kuna shida yoyote? Nikaonja ikanitosha, nikanitosheka, nikasema now it's time for you to go, go. Nikasikia vibaya kwa sababu nimemtoa akaanza kuongea. Mtu ukiongea wewe ukiongea si vibaya. Mimi kama if I have enough money, kama niko na pesa ya kutosha ya kuenjoy to have that kind of luxury is not my problem. Si shida yangu, usisikie vibaya kwa sababu wewe huna pesa kama hiyo ama you can't do that. Hiyo ndio kazi yenye mimi alikuwa na huyo msichana, hakuna kazi nyingine alikuwa ananifanyia.
Captain, Captain, tebu waambie wiki sis tunapenda kutest na tukitest tukisikia hauna ladha tunakudrop. Waambie hivyo kama walikuja kwako wakijipendekeza, waambie wakanyange kubwa kubwa, ndo wasonge, ndo waende, waende na wasirudi.
Hiyo kazi yenye alikuwa ananifanyia nilikuwa nalipa. Kazi yenye alikuwa ananifanyia, kazi yenye alikuwa, hata niko na videos. Even actually I used to share those videos to some of my friends wanachua because it was a pure entertainment and I paid for it every single day.
Captain,
Hakuna siku yenye sikukosa kulipa. I paid for it. Wanakuja na marafiki zake, wanatoa nguo, wanadansi hapo, wananidansia, I enjoy, wana strip hapo, wanakurana huko, wanarambana, mimi naangalia, I'm enjoying.
here.
Sasa shida gani yangu ni gani? Akakuja akaniambia yeye peke yake eti yeye alipata mtoto, alienda akaniambia story peke yake. Alienda Kisumu, sio akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, akakutana na brother ya huyo MP wenu, wakashukana, akamchukulia MP, MP akamdinya bila CD, akapata mjamzito, akapata mtoto, hadi nikaona pesa venye MP anatuma do, anakuja huko, akakuja akaacha kutuma do, nikaanza kutuma do, nikaanza kushughulikia mtoto wake. So nikikuja nikisema hapa kuna nini? There's nothing you guys can do about it. It's the truth and the truth will remain. In fact, badala ya kuja aniongeleshe vibaya ama aanze kunitumia watu wanitishie, angekuja aniambie, "Bro, usinichomee because I want to be an MP again next year, next 2026 or 2027, whatever that time you guys mnapiga kura. Tulia kidogo, nisamee tu nimefanya makosa, nitaanza kushughulikia mtoto," lakini si kuja kunitishia mimi. Mimi si mtu wa kutishiwa. Unatishia nani? Mimi si rika ya anybody. Anakuja kunitishia eti, oh, watu wengine wanakuja kusema sijui nilikuwa nadanganya. Nilikuwa nadanganya nini? Eh? Nilikuwa nadanganya nini? Hey, eh? Wewe, mimi si rika yenu bana. Tuelewane na tuheshimiane. Na mtu yeyote mwenye ako pahali popote tuheshimiane na tuelewane. Hmm? Hmm? Ehe. Unajua hiyo time nimepata masimu private numbers na nicall eti, "Oh, uko wapi?" Naambia, "Unataka kujua nini niko wapi?" "Oh, eti ninajua mahali huko. I'm coming tomorrow." Nikamwambia, "Kuja sasa hii. Why come tomorrow? Come today. Let's tuonane." Nonsense. Hey, hey. Let me tell you this. Mimi huyo msichana, that's how we knew each other. Na kama kuna mtu mwenye anaweza kuja nitetea hapa, my super moderator my PA Lilian Hana ni venye hawezi sema. Hata huyo Sabrina ni venye hawezi sema. Sabrina peke yake anaweza waambia venye huyo msichana alikuja kwa hiyo nyumba. Huyo msichana alikuwa amekuja just to come. Eh? Lakini venye kwanza si ati alikuwa amekuja just to come, ni venye nilikuwa nimeambia Sabrina that this woman, unakumbuka yule mwenye alikuwa anatusianga, alikuwa anatupianga show, cause hiyo time mimi hata tulikuwa tuna watching mimi na Sabrina na wengine tuna watch show penye napeano. So I was like, unakumbuka hiyo dem? Niache anaweza kuja tumkule tu tuone kama inaweza. Akasema ya, wacha kuja. Akakuja na akapeana pussy, akakuriwa, tukakula, tukasikia vizuri, we were okay. Tukapenda, tukasema wacha ikaekae kidogo. Tukienda tukafukuzanga.
Wewe.
No, there's nothing. Usikuja hapa kujifanya sijui you could say something about me, sijui unaweza ongea anything about me yenye inaweza nifanya nini. Mimi I've always told you, I have nothing to lose. I've already made enough money. There's nothing you can do to me that is going to impact me in any way or shape or form. So huyo ujinga yenye anataka kufanya sijui akafungua mdomo akafikiria mimi nimenyamaza. Nilinyamaza kwa sababu nilitaka kunyamaza, lakini si ati kwa sababu I didn't have things to say. If I start speaking, mimi ni yule mbaya anaweza ongea na nionyeshane proof. Eh? Na kama hiyo ni uongo nasema akuja hapa tuambie alikuwa anafanya biashara yangu, biashara gani na mimi. Tukiwa hapo kwa Miss T peke yake alisema eti nilikuwa na eti sijui ni kwa sababu nilikuwa nataka marafiki zake. Nilikuwa nataka marafiki zake, nilichulia marafiki wake wapi? Eh? Na hakuna marafiki wenye alikuwa nao wenye kama ningekuwa nataka marafiki zake ningeitisha hao marafiki zake wakuje because they are not far from my reach. I can still reach them. She was my entertainer and she entertained me for a long time, for over a year. And I enjoyed. Alikuwa anani host, alikuwa na host dick yangu. Hiyo ndio kazi yake. Kazi yake ni kuhost dick yangu. Analeta marafiki zake, they host me na nalipa. Na sometimes alikuwa anani host mimi na wenye nilikuwa na date. So ananionyesha show mimi na wenye nilikuwa na date. Ni show ya watu, anatuonyesha wote tuna watch show vizuri sana. And it was very entertaining. It's actually a good work. Stripping is allowed. So that's what they were doing. Hiyo ndio walikuwa wanafanya. Nikakuja nikachoka na hiyo, nikasema we have seen everything. Akaanza sasa ndio akaanza kunitafuta kwa inbox. Oh, sijui nisaidie na hii, nisaidie mtoto ana pampers. Sijui huyu hajatuma, huyu sijui ako na nini, amefanya nini. I was there for her. I supported her. Huyo huyo MP alikuwa wapi hiyo time? Nikilipa diapers, nikifanya nini? Nikichunga mtoto wake alikuwa wapi? This was not my woman. This was hiyo ilikuwa ni yeye ndiye amesaa na yeye. But I was there. I was taking care of that. Yeah, alikuwa wapi? Nakuja kutembea nini? Alikuwa wapi nikichunga mtoto wake? Hata naweza onyesha dose yenye nimetumia mama yoyo msichana. Sa mtoto hadi birthday. Mimi ndio nilitoa pesa, mtoto akachukuliwa birthday akiturn 1 year old. Huyo mwanaume alikuwa wapi? Huyo MP alikuwa wapi na hizo pesa zake? Mimi mtu asiniambie anything. Asiniambie ujinga. There is nothing. Huyo msichana peke yake tulienda mahali anakaa. Wacha hizo zenye alikuwa anaonyesha akiwa ameweka filters.
Hiyo place huwezi kaa hata. Tuliingia huko karibu tukufe. Hiyo time yenye watu wamekuja kuosha nyumba yangu huko, wamekuja kuosha nyumba yetu huko Kileleshwa. Tumeenda kuona mahali anakaa. We could not even breathe. The house was so dirty and dusty. Tuliingia huko tukashikwa na mafua immediately. We could not even stay there for 4 hours. And we had to go outside and stay outside. And tukarudi, like I was like, we can never sleep here. Ndio nikamwambia namhamisha. Hata nilikuwa nimemwambia namhamisha. Hata nikamwambia mahali anafaa kwenda kutafuta nyumba. She was even ashamed, akaanza kusema sijui walikuwa wanafaa kuja kuosha sijui nini nini. It was so shameful. Na huyo ndio mtu ako na audacity anakuja kuanza kunitusi, kuanza kusema eti "Oh, sijui nilikuwa nimeparara." Ulikuwa umeparara wapi? Eh? Unasema huyo mtu mwenye umesalia mtoto hata akupea hata 30K. Eh? And I send you money all the time. I give you money to use. You are using my phones. You are using my money. I'm taking you out. You are eating my money. Your babies anafaa diapers zenye nimenunua. Mamaka anakula pesa zangu. Eh? Hmm? Hmm? Nimekutoka kwa streets mahali ulikuwa unapigwa baridi. Hmm? Eh? But it's very wrong. Let me tell you this. The reason why nilitacha huyo MP ni kwa sababu ya hii. Akidinina na huyu mtoto, huyu mtoto alikuwa high school. Hata hakuwa amefika hata 18 years. Ndio maana mimi nilimtaja. Otherwise singemtaja. And that's very wrong. You should never engage in sexual contact with a minor. That's very wrong in every shape and form. Never. Never should you do that. Na unakuja kutuambia hapa you are a moral told you should tell me nonsense. Huyo mtoto kama ameturn 1 year today, huyo msichana bado ako 20 years. Piga hesabu. Alishika mimba akiwa how old? Kama mtoto ameturn 1 year last month. Hmm? Na sasa hii huyo msichana peke yake ako 20 years. Alishika mimba akiwa how old? Hmm? She was barely 19 and you can't tell me that that's okay. That's not okay. Hmm? I don't, even the lowest I've ever dated nikiwa 32 years is 20 years. And even that I feel ashamed sometimes I'm dating a 20-year-old. Hmm? So you can't tell me anything. Hmm? Mimi huwezi niambia anything. Kwa sababu na nyamaza, watu wanafikiria, oh, I don't have evidence, or I don't have facts, I can't speak, I'm scared, oh, people think that they can come here and attack me and say nothing. No, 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 no. Kwa sababu na nyamaza, it doesn't mean anything. Mimi huyu msichana kama anataka kuja akuja hapa tuambie, mimi na yeye tulikuwa tunafanya. She was my host na alikuwa na host diki yangu. And let me tell you, si diki yangu peke yangu, na puzi za mabibi zangu. Hiyo time I had two wives. Alikuwa na host pia na pia ya PA wangu. Kwa sababu hata kuna time nimeambia PA wangu akakuja aka witness hiyo host. So asijifanye that she's anything. Nikimpata alikuwa na 2000 followers, sasa ako na 29K followers. So I will make you and there's nothing you can do about it. Bila mimi angekuwa na hiyo 29K followers. I've made her popular. Sasa amefikiria amekuwa celebrity, sasa anaweza payuka huko aongee ujinga. Sabrina is another one. Sabrina was the least of my problems. Eh? Sabrina mimi nilimpatanga huku online, alikuwa anatingisha matako. Nikamwambia hii mambo ya kutingisha matako si imekuchosha. Eh? You look like you're a good woman, you know I can change your life and give you a better life than kutingisha matako huko. Nikamchukua. Eh? Kidogo kidogo tukakuchaka tukakosananga na yeye kwa sababu nilipata kumbe nilimwambia aje kutingisha matako akaanza kutingisha matiti. Nikakosananga na yeye. Wakati narudi Kenya 2 weeks before nirudi Kenya akakuja akanitafutanga. Ah, nikasema you know what? Better the devil you know than the angel you have not seen. Because that time nilikuwa nimekosana na Hannah na nilikuwa nimekosana na Nancy. Nikasema better the devil you know than the angel you have never seen. Nikasema huyu amenionyesha kinembe for a long time. Wacha akuja nichukue airport, akanichukua airport. We were having a good time. Sasa shida hana passport, amebaki Kenya. Tumeenda Dubai. Eti anasikia vibaya, anaanza kuongea vibaya. Nikimwambia unaongea vibaya, anasikia vibaya. Eh? Amerukaruka, sasa hii ako wapi? Bado anaendelea kurukaruka huko nje. Eh? Akafikiria amekuwa celebrity wa TikTok, akarukaruka huko nje, anarusharusha matako. Pusi yake sasa iko kila mahali. Eh? Hmm? Sasa tena ndiye amerealize amegonga ubao, ndio akaipa simu yangu akasema sijui siwezi enda kuchukua hiyo simu, hiyo simu ikachukuliwa. Sasa anarusharusha huko matako sijui nini nini. Sasa hii ako hoi, ananitafuta tena. Hmm? Nimsaidie mimi. Mimi sasa ndio nimsaidie. Eh? Nikinyamaza mnasema oh, amenyamaza ameogopa. Niogope nini? Niogope chokola zenye nilichukua kutoka kwa barabara nikasaidia. Nikawafikisha mahali. Eh? Nikikutana na Huyu anaitwa nani, Sabrina alikuwa na 76 76K followers, yeye ako na 200 and something.
No, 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 no.
Akaunti yake yenye alikuwa nayo yenye ilikuwa
Anakuanga ile akaunti yenye alikuwa anatumia ni ingine yenye ako na akaunti tatu.
ile yenye ilikuwa inaitwa Easter Joy. Ile yenye ilikuwa na, wacha nikwambie, hiyo yenye ilikuwa inaitwa Easter Joy.
Ile ya kitambo alikuwa na followers wengi, alafu Isa
Wacha nikwambie, mimi najua hizo story zote. Hiyo Easter Joy yenye alikuwa nayo, alitumia mtu nudes, alipiga pussy picha akaenda kutumia mtu, kumbe TikTok achui, kumbe TikTok hii that's censored in for whatever, it's against the community rules and the violations. So akapigwa violation, hawezi ingia live nayo, ikaenda hivyo. Ni hivyo ndio alifanya. Alafu akaanza kutaka kuniblame eti oh, eti ni watu kwa sababu tulikuwa tunapigana hiyo time na Hana tu watu wana ndio wamemwangushia account. Nikaenda kumwambia hebu nionyeshe violation ni nini. Nikapata amepiga kuma yake picha, alikuwa anatumia mtu ndio akapigwa violation. Sasa hiyo inanihusu aje na mimi? Hmm? Hmm? Inanihusu aje? Inanihusu aje mimi? Inanihusu aje? Hmm? Na nimeona mwendawazimu mwingine mgani tena? Nimeona huyu mbirikimo mdogo huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa M16. He's making fun of me. Mtu mfupi kama kibuyu ya kukunywa maji. Eh? Mtu mfupi mwenye ako na pigo mwenye ameacha bibi yake ameparara, hana mbele wala nyuma. Making fun of me. Hmm? Anaanza ku is making videos about me and alafu he's thinking that is funny.
Hebu mute, mumute mkicheka.
No, ni ukweli, wacha niongee ukweli. Alafu to make it what matters worse, the most man mwenye ako the most sympathy seeking human being on earth, the most seeking sympathy. Hata sasa hivi nimeona ameposti mtoto wake na mama yake mwenye alikufa sijui 1993. Eh? Mtu mwenye ajielewe hana mbele wala nyuma. Eh? Mtu mwenye analia kwa simu ya bibi yangu kila siku, left, right and center, since nichuane na bibi yangu amekuja anamulilia. Sasa amekuja kujifanya is a sympathy seeker. Eti kwa sababu nilimuita mkufi, sasa anafikiria is going to seek sympathy about that. Mjinga mwenye hana akili, sijui anajiita sijui papati sijui whatever. Mtu mwenye ako so irrelevant nowadays, anaongojea mtu mwingine TikTok akufe ndio achangishe mchango ndio akuwe relevant again. Hana mbele wala nyuma. Anakuja kuniongelesha sasa kwa hapa na comment nonsense. Stupid men like that, they think that they are so relevant. Hakuna kitu yenye mimi anaweza niambia by the way. Eh? Yani the only way anakuwa relevant ni either aposti bibi yake mwenye alikufa ama mtoto wake. Ama mtu amtusi venye nimemtusi hivi, mtaona atatembelea hiyo kitu for the whole week. Hiyo ndiyo atasema nimetusiwa, nimetusiwa. Sympathy seeker. That's all he does. Seeking sympathy. Lakini maovu yenye anafanya chini ya kamera, vitu yenye anafanya chini ya kamera zenye ni maovu. Eh? Usherati yenye anafanya chini ya kamera, umara yenye anafanya chini ya kamera, kwa sababu watu hawajui, he's trying to portray himself like he's a clean man, he's a good man. Yeye hajaikosea mtu, yeye apendangi mambo mingi, yeye tu ni kuchapa kazi, mjinga wa mwisho. Ni jaribu tena, jaribu tena kusingi hiyo sympathy na nikuona ukiandika hiyo ujinga, then I will show you what I'm made of nonsense. You think I don't know about you? Eh? Unajua nikinyamazanga hapa watu wanafikiria I'm weak and I cannot speak on myself, sijui what. They make fun of my English and they think that they have won. Sasa Samira atanyamanza kwa sababu tumesema haezi, he cannot speak in English, sijui nini. Eh? Unaona mjinga kama huyu mwenye sijui anaitwa sijui nani huyu mwenye Sabrina ameendea sijui anaitwa sijui Culture. Nowadays content yenye wanatembelea ni ya Captain. Bila mimi hawezi lipa rent kwa hii Nairobi. Unless they make a skit about Captain Samira, hawezi lipa rent in Nairobi. They can never pay rent in Nairobi without making a skit about him. Eh? So everybody now is entitled. They feel hata mtu mwenye ametoka sijui wapi. Oh, let's talk about Captain, tumuongerere, tumchekerere, tufanye nini, to make fun. Maybe you can make fun of my bad English. I'm okay with it. I was not born in England or I was not born in the USA. I was born in Kisii, nikasomea Sameta High School, nikatoka huko nikaenda Sharatuka. Hiyo yote ni ushago na nilisomea Kisii the whole time. The only time nilisomea kidogo nje ya Kisii ilikuwa huko Gilgil kidogo for one year. Mimi, I would have a heavy accent of African accent, Kisii accent, and I love it. In fact, let me tell you this. Women in America, they love it. They tell me I have a very good accent. They love it. In fact, kama nisiende huko nichome. Anyway, turudi kwa mada. Hawa wanaume wasifikirie mimi nawaogopa. I don't fear any of them. Huyo Irianto, huyo Xtian na huyo mkuvi, huyo sympathy seeker. Mimi nitamcharasa hadi hiyo sympathy itaisha. Wacha asipopost hiyo dogi yake na mtoto wake na bibi yake mwenye alikufa. She is so irrelevant. There's nothing else he has to show.
There is nothing else. The only, unajua huyo shida yake ni wacha kitu yenye inauma Baba T ni alikuwa na using Hannahbenta kutrend. Alikuwa na muse ameke Hannahbenta aonekane yeye ndiye anamtaka, yeye ndiye anamfukusia, yeye aonekane ndio yeye ndiye anatakiwa, then he's popular and everything's good. So the fact that I'm in the picture now, he can't do that, inamuuma. Ameshinda the whole 3 2 months akiandika ma caption left, right and center. Nobody talked about him. Then nimemwongelea siku moja mkufi ameanza kulia, oh, tell street the Kaswende family not to speak on me. Nonsense. Who do you think? Who do you think cares about you? We don't even think about you. We are too busy to think about somebody stupid like you. Nonsense. Eti mimi napenda amani, mimi am a quiet man, sijui ni kazi gani unafanya yenye inakulipa pesa gani, ama si kunyongesha wanawake wa US akina nani hao wenye unakaa nao hapo ndio unaweza nyongesha ndio upate do ya ku nonsense. Mimi hakuna kitu yenye mimi mnaweza nitishia, usifuke mpaka. Mimi nitafuka mpaka hadi kwa nyumba ya mamako na babako mahali wanalala kwa hiyo kitanda hapo ndio captain analala. Kwa mimi sinanga mipaka. If you come for me, I'll come for you. Na kama kuna mjinga yote mwenye ameniongelea mwenye sijui mniambie. I will deal with them. I know everything about everybody and I will deal with them. There's nothing they can tell me. Usifuke mpaka, nisifuke mpaka, kwani mipaka gani imewekwa? Papa Ian mimi simjui. Captain niko na mimi si yangu, sikukudinya. Ningekuwa na mimba aje yangu, sikukudinya. Papa Ian nani tena? Papa Ian nani? Papa Ian ni nani? Huyo mwenye anasema? Papa Ian amefanya nini? Papa T walikulana na Papa Ian.
Guy,
Papa Ian alidinya Papa T. Koro wachana, Koro ni mwanamke, Koro hakuna kitu. Koro is just a weak motherfucker who has no life. Marisafi ni hata sijai. Wacha niende nikochoe guys. Endelea kuchongesha. Haris, endelea kuongelesha watu wote, niende nikochoe.
Hey, kwanza mtaptap tusihang guys.
hii ni noma. Haya ni mambo basi. Ai,
Sasa ni kunoma, ni kunoma kabisa.
huku kumechemka.
Ndio kumechemka mbaya.
Huko kwingine zinablokiwa.
Hey, huku ni kumoto, ni kumoto guys. Hey.
Haris, let me tell you one thing.
Eh?
Hata kama ni chai, hata kama mtu unatakanga kupeana chai kwa hii TikTok, peana chai yenye iko na miguu.
Yes.
So, like mtu mwenye peke yake ako Kenya mwenye anaweza peana chai sasa nisikize. Ita Mwiti ama Githaiga. Wengine wote ni they are so useless, they don't know what they are talking about. Mtu kama Boscan amekuja chuzi chana, kwanza ni chana, amewaambia sijui nimekwama Kenya, sina fare ya kurudi US, niko Kenya, sijui nafaa nichangiwe, nimefukuzwa na Hana. Si ndivyo ndio amewaambia? Leo nimekuja hapa nimewaprofia mimi niko US, sitaki kuchangiwa, sina shida.
Amesema hivyo.
Ndiye ananirisha anafanya nini? Nikawawekea transaction zote, it was over 2.5 million. Mkaona pesa zenye nimetumia baby wangu. Hiyo wakanyamaza. Wakakuja wakasema hii nani ndiye alinichukua si Dubai. Hiyo sijawaonyesha bado. I will show you when time comes. Sina haraka. Juzi wakakuja wakasema I'm broke, I cannot even provide for myself. Juzi nikatumia baby wangu akaniomba 2K, nikamtumia 140K. Sasa mimi na wao, who is nani ndio broke, nani hana maisha? Hata wanakuja wanadanganya watu, they have no facts. Hata kama nikupeana chai, afadhali kama una chai ya mtu, akuja anipigie simu aniulizie, "Samir, nipe chai yako kidogo, niende nipeane." Badala ya kuja huku unadanganya watu because you know people in TikTok, they will believe whatever you say. Unakuja hapo unapayuka nonsense, you are talking nonsense. Ni hao wengine wanasema sijui nimeshikwa, wengine wakasema sijui niliachishwa kazi. Mimi wacha hata kazi yenye nilikuwa nafanya si kazi yenye nafanya leo. In fact, I got a promotion. Right now I'm in a different place. Niko hata mahali penye hata niko hata hawezi jua niko wapi.
Captain, hao watu wakiongea ndio wana survive sasa. At least wakikuongelea ndio wanapata ya kulipa nyumba.
Kenyan Prince is my best friend. Kenyan Prince is my best friend, is the person who took me from the airport. Kenyan Prince is a smart guy. Kenyan Prince is a smart guy. Is a guy who has invested. Hata kwanza mimi sometimes I learn from him. He's a smart guy. Kenyan Prince si mtu wenye unaweza unganisha na hao maumbo wenye wanapweka pweka huko. Kenyan Prince is a smart guy. He's a millionaire, a true millionaire. Eh? Mwenye hata unaweza ona pesa zake mahali zinaenda. Si hao wachinga. Mimi? That's the kind of friends I want to have. Mtu kama Kenyan Prince. Lakini si wachinga wengine. They have nothing to offer. Kenyan Prince is a smart guy and he's a true millionaire. Si hao wachinga wenye wanaongea hapa sijui wanapiga picha eti kazi yao ni kupiga picha na kutinyana na wanawake wa US ndio walipe rent. Eh? Kawira is our best friend. In fact, let me tell you this. Kawira is our best friend. Mimi na Hana, Kawira is our best friend. Akifuata na Nyakwal, na Recho, na Pansi. Hao ndio marafiki zetu. Wengine wote wachana hapo. Chupi Kitenge, mimi niliwaambia Chupi Kitenge sitaki kuongea mambo yake, huyu ni mchawi, ako na roho mbaya. Alijaribu kupiga simu huku kuniharibia kazi, sitaki mambo yake, sitaki kufuatiliana. Hata hiyo kampuni yenye alikuwa anapiga simu hata niliachana nayo, because at the end of the day alifikiria mimi ni kama yeye. Sina connection, nimefanya kazi for 2 days, sijui nini. Hiyo kampuni yenye alikuwa ananilipia kazi nimefanya huko for 7 years. Moving to another company is just like a piece of cake. Nonsense. Sandra hatuna ugomvi na Sandra, hatujui Sandra. Sandra ako depressed huko Germany. Sisi watu wa Germany hatuna ugomvi. Najuanga Geoffrey, najua Daisy hiyo fetu wa kwetu, najua Daisy ni fetu wa kwetu. Daisy hatuwezi kosana na yeye, ni mtoto wa kwetu. Tunaweza tuziana na yeye leo. Huyu ni mtoto wa kwetu, huyu hatuwezi kosana na yeye, ni same thing like Geoffrey. Hata anitusi afanye nini, is my sister, is my brother, hatuwezi kosana. Sandra mimi simjui wa wapi. Sijai kuwa rafiki na yeye, sitaki kuwa rafiki na yeye. Akaa hivyo venye ako huko. Mary Musyoka is a good friend of my wife and I respect her. She's a good woman. Actually, one of the TikTokers when I respect that have brains, when walienda shule wakasoma ni Mary Musyoka. Mary Musyoka is very learned, she's smart, ako na ideas poa. Ni venye tu namwambianga atumie hizo ideas kujiendelesha, but she's very smart. Sherry ni nyoks tu kama kawaida, tunajuanga manyoks kama nyoks yoyote, but she's a good friend of mine. I don't have to speak bad about her. She's a good friend of mine. Si mimi sina shida na yeye, is a friend to my wife. She's my best friend to my wife. But shida zetu na yeye haziwezi isha hivi karibuni. But she's who she is. I wish her all the best. I want the best for her. She's an amazing woman. She has sacrificed a lot for her son and the people around her, her family, and I respect that for her. Gigidora ni konokono wa Uganda mwenye anapambana sana. Alikuwa maraya kitambo, kakuja akaacha umaraya, akaanza biashara. Biashara imemshinda tena, nimesikia amerudi umalaya. So naomba muende msupport kwa hiyo biashara yake ya wigs, asirudi kwa umalaya tena, kwa sababu amezeeka sasa, hawezi pata mtu mwenye anaweza mtaka. Ni konokono wa Uganda mwenye ana kuna sura mbaya, amejipiga mapua, amepanua mapua, amejidunga kila kitu hadi kwa pusi amejidunga. Nilionyesha pusi yake nikashangaa, karibu ni faint. Huyo nataka muende mumsupport kwa wigs, cause kwa umalaya hawezi topoa tena. Mkimwachilia hivi anaweza chinyonga. Tunampenda, ni konokono wa Uganda, lakini msupport kwa hizo biashara zake za wigs. Ako na shop huko Nairobi, hapo karibu na mahali wakora wanakaa huko. Mwende tu mumsupport anyway or shape, because mkimwachilia akirudi kwa umalaya hawezi survive. Ako na sura mbaya sahihi, ametopoa kila mahali, ametopoa hadi kwa nini, hadi kwa kuma, kuma imetopolewa, so hakuna mahali, hakuna. Anyway, it's a bad situation, but Cindy, I'm very happy for Cindy. Yeye na King Master, they are my favorite couples. They will go far. I can't wait for them to wajifungue, wakuje na huyo mtoto mwenye nisikia Cindy ako pregnant. I think they will have the cutest baby because King Master looks good. Cindy is a beautiful woman. They are my favorite couples despite what you guys think. Cindy is the master of content. Cindy amewashungusha hii TikTok for the last nine months. Munaongelea Cindy from morning to evening na bado ako relevant. She's a power woman. Huyo atawapeleka mbele. Kioi ni mwenda wazimu, ako depressed, alinyang'anywa biashara na Roach. Sasa ako na Kate, Kate ndiye anafanya umaraya ndio wakule kwa nyumba, hana mbele wala nyuma, is obsessed. Kwanza sijui venye ako obsessed na bibi wangu. Yaani akiamka asubuhi anafikiria anapenda.
Akilala anafikiria Hannahbenta. Mara akakuja akasema sijui Hannahbenta alikuliwa na Msudi sijui wapi, mara Hannahbenta ako na watoto sijui wangapi, mara Hannahbenta sijui alifanya nini, mara Hannahbenta sijui alifanya nini. Sasa mara akasema sijui nilinunuliwa pusi sijui wapi na sijui suchu wapi. Sasa sijui jana juzi amekuja amesema sijui ni yani he is obsessed, he is depressed kwa sababu the reason why ako ameogopa hivi ni kwa sababu anajua pesa zenye Hannahbenta alikuwa anampeanga, alikuwa anakuja anakopesha Hannahbenta, nipe 10K, 15K nikunywe pombe. Sasa asiko, nimefunga kila, nimekataza kuna kupeana do kwa wanaume. Sasa anajua kwa sababu hizo do hakuna, hiyo ndio inamuumiza roho, imemuumiza roho, hawezi pumua tena. Kazi yake sasa ni arukeruke huku aseme sijui bebi wangu alifanya hivi, sijui bebi sijui alifanya hivi, sijui alikulana na nani. Namuuliza huyu msichana alikufanyia nini? Akikuliwa si wa kwenu. Ya Msudi mimi ndio nafaa nimuulize mbona ulitoa ball ya Msudi, ama akitoa yangu nimuulize mbona ulitoa yangu. Achaitoa ball yako, achaitoa ya Msudi, achaikuwa mamako, achaikuwa sistako, inakuumia nini? Hawezi sema. Shida yake ni kuattack tu, oh, we ni malaya. We, unatusi mtu mwenye ni malaya. Onsare is a good man. Venye mimi nimeshinda nikisema Onsare is a good man. They have a good relationship with Tiffany. I wish them all the best. I hope they get a kid soon. Waendelee na maisha yao, wafurahie. Bosskhan ni mwenda wazimu mwenye hana mbele wala nyuma. Chai imeisha. Ni kama bibi yake alikufa na mtoto wake, na yeye akachanganyikiwa. Badala ya aomboleze watoto wake, akachanganyikiwa. Badala ya aomboleze watoto wake, anakuja kuomboleza mambo ya captain. Anadanganya from left right. Mimi ukipeana chai yangu na ni ukweli, I love it, I enjoy it. In fact, I love about it. Lakini ukuja hapo anze kudanganya watu. Sasa amedanganya watu niko Kenya, niko US. Sijui nimefukuzwa, sijafukuzwa. Sijui nimesota, nimeonyesha sijasota. Akasema ni mimi Anandi anatumia pesa yake, nikaonyesha si ana. Sasa ana chai, unasema wewe you are a king. Mimi niliwaambia watu wawili wenye mnafaa kusikiza chai zao. Ukisikia Githaiga akiongea na Mwiti. Mwiti kwanza afadhali. Githaiga chai yake inakuanga 50-50, miss and hit. Au wengine wote hawana mbele wala nyuma. Mtu kama Bosskhan sijui hana akili siku hizi. Sijui Chupi Kitenge alimfanya aje, sijui bibi yake alikufa na yeye akakufa. Sijui ya huyo mwenye kwanza mtu kama Bosskhan is not even supposed to speak, man. Mimi bibi yangu akufe, man, I will take even a whole 2 years to do and strategize and look for another wife and develop my family and do other things. Sina time ya kuja kuongelea jamaa mwenye hakumind, hana issue na wewe, watu wenye hawana issue, kufurahisha watu. You say you loved your wife, you have not even taken even 3 months to mourn your wife. You are here discussing about somebody mwenye. Pansi is our good friend. Simwambia hapo Pansi and Rachel Tuoma, they are our besties. They have been there for my wife. My wife have been there for them. We respect each other. We love each other. Hatuna shida sisi. We hatuna shida na hatuwezi kuwa na shida na kina Pansi, never.
Babe,
Pansi is a good soul.
babe.
Niambie.
Nimetry kuorder pizza nimeshindwa.
Do you want me to order for you?
Sure.
Which kind of pizza do you want?
Ile pizza tulikulanga ni gani, Jesse? Ile yenye inakuanga na pineapples. Inaitwa aje?
Hawaii ama?
Eh, niitishie hiyo.
Hawaiian.
Na Grove.
Eh, Hawaiian ndio iko na pineapple.
Okay.
Ni
Okay. Wacha ni order na Grove. Itafika hapo in a few.
Sawa, thank you.
Niweke namba yako alafu akupigie.
Eh,
Okay, wacha niweke namba yako Kenya. Okay, nimeweka hiyo 722.
sawa babe.
Okay, ni saa ngapi sahii?
127.
Okay. Wacha kidogo. Nitumie hiyo code yenye umekutumia, niambie hiyo code.
Jesse, iPhone yangu iko 0122.
0122. Okay.
Hivyo tu, kuna ingine.
Okay, set your account, protect your account. Tuone. Nione kama itani sign in.
Okay, imenisign in. Acha niorder hiyo pizza. It looks like you're outside the current delivery area. Check back later, I'll make an order. Ina detect my location. Sijui kama itaniarau.
Na nikitumia Jesse, nipe hiyo simu ya babe.
Ukitumia hiyo
Nipe hiyo simu ya babe. Na nikitumia simu yako.
iko sawa, tumia hiyo alafu then you can charge it to my card.
Okay.
Okay, I love you. Take care.
Love you, daddy. Bye bye.
Okay, bye love.
Okay.
Okay guys. Turudi huko mahali tulikuwa. Usiao manda wazima tuachana. Nilikuwa wapi? Mtu anikumbushe nilikuwa wapi? Nikiongeanga na my wife sometimes na saa ingi kila hasira zenye nilikuwa nazo zinapotea. Mtu anikumbushe hasira zenye nilikuwa nazo, nilikuwa naongelea nani? Nilikuwa naongelea nani? Nikiongeanga na bibi yangu mi babe, si ushuke tu. Leo niko na vita hapa, sitaki ukua hapa, watu wako hapa. Si ushuke tu. Ndio ukiwa hapa ni kama ndio.
Hapana, Hana sishuke, Hana akae tu hapo.
Ni nini babe? Mbona unataka nishuke?
Nashindwanga kudeal na hao watu ukiwa hapa. Natakanga ni deal na wao wakati ya huko, unajua, Wengine I need because
Lakini kuna venye Hana ana humble Samil. Unaona venye Samil akiongea na bibi anampea heshima. Shinda hapa mmepayuka nyenye nyenye, Samil ni mbaya. Samil ni mwanaume na nusu. The respect
unajua
Sawa basi.
anapea bibi yake hata akimwongelesha guys, you can yani mnaisikia.
leo mimi hata sikuwa na leo. Wacha nikwambie, let me tell you babe. Nimeenda kwa live ya Miss T. Kama kawaida yangu, mimi napitanga huko, nimepita tu. Nimekutana na Rachel. Rachel akasema shemeji yangu ndio anapita, hebu mu up atusalimie. Si mimi nimepanda nimesalimia watu.
Eh, Recho wanakuanga mabeshte na Miss T pia.
Sasa kumbe kuna mwendawazimu mwingine anaitwa sijui Monster. Eh? Anaanza from nowhere, anaanza kunitusi, sijui wewe, sijui nini, sijui ulifanya nini. Wanaanza no.
Huyo anakuanga wazimu babe.
Akangoja. Nani alisema ulirudi US no. Rachel akaniulizia shemeji ulifika poa? Nikamwambia nimefika poa, niko poa na watch game ya Chelsea. Okay? Huyu jamaa anaanza kusema, "Oh, anawadanganya, anawadanganya. Ako Kenya, sijui tumepewa chai na Poskan. Ako Kenya anafaa
Na tena hata kama uko Kenya yamhusu nini?
Mimi nikasema, wakaniambia tuonyeshe huyu kwa sababu anabayuka sana, tuonyeshe kama uko Kenya. Nikawaonyesha, wakaona kweli si yuko Kenya. Tena huyu akaanza, oh, alichangiwa na marafiki zake, alichangiwa na
Shida iko wapi?
Hey. Afadhali mimi niko na marafiki wenye wanaweza nichangia ama niko na mtu mwenye anaweza nifukuza kwa nyumba. Yeye ako na mtu mwenye Anyway, babe,
Aha. Basi nikishuka mbona unanifukuza babe?
luka tu ndio nipambane na hawa ndio nirudi. Sipendangi nitukana na watu ukiwa hapa. It's not good. Wacha tu ni
Basi ukae nini na hiyo simu. Hii ni simu gani uko nayo live?
iPhone but unaweza piga na 25 ama hiyo Samsung nyingine.
Samsung. Sawa basi.
Okay, I love you. Nipe two times, sitakaa sana. Lazima ni deal na hawa maumbo wenye wamenizoea kidogo. Otherwise watu wata
Deal na wao babe, be deal na wao, usiogope mtu. Venye pia mi nitakuwa na deal na watu. Tumekuwa tukinyama deal na kila mtu, usiogope. Kanyanga shingo, maliza ua. Tuende nalo mpenzi wangu.
Usiwaambie tulikuwa tunapigiwa simu saa 7 ya usiku,
I got you. Ukishindwa niite, nitakuja. Ikishindikana niite.
tunapigiwa simu saa 7 ya usiku eti tunatishiwa eti where are you?
Tutadeal na wao one by one. Na ninashuka. Mimi I'll support you any day anytime.
Okay.
Hakuna ati mtu anaingia hapa ati anatutusi leo tunamnyama. Tunakanyangana hii TikTok. Sawa dadi?
Umetuzoea sana.
Kanyanga kila mtu. Sawa dadi? Aya, nakupenda. Shinda poa.
Okay, order hiyo pizza hapa.
Na natumia hata kama ulinitumia pesa, natumia kadi yako kununua pizza.
Ni sawa, ni sawa. Uambie wewe uko na account hata ya retirement benefits. Uko na retirement benefits.
Sikia dadi, nilisikia ngoja before nishuke. Pia yako itafika tu. Kwani ni ya kwanza babe? Kwani mimi ni wa kwanza?
Ah, waambie wewe chai yangu watakunywa lakini wewe ndio utakuwa unapika.
Mimi ndio nitakuwa napika lakini mtakunywa. Tuliambiwa ati tunahamia nyumba ya 10K. Mbona wanatu upgrade hivyo? Yenye tulikuwa tumepata babes ilikuwa ya 6K.
5K kwani na wewe ulipandisha bei? Hukuniambia?
Zilikuwa mbili, kuna ya 5500.
Walisema sisi ni kwanza hata tunafaa hata tukue homeless. Why do we have sisi tuko homeless, mtu host.
Ama nirudi ama niende niishi na wazazi Kisii.
Uende ukae na wazazi huko Kisii mkule mandisi, because at this point the economy is so bad. Eh? Kila mtu amesota, biashara imefungwa, niliharibu biashara, ukapoteza marafiki wote, so you are so enda ukae na wazazi by the way. We, mimi kwanza kwetu ndio last born, so utakuwa umesaidia wazazi sana.
Wacha nitaenda. Nitaenda kuishi na wazazi.
Niliona tulipanda huko matoke hadi mananasi utakula utanona. Na miti ni mingi, utakuwa unakata hiyo miti yangu unauza kuni. Unapata
Ninauza naweka, mi nikiuza nayo naweka pesa kwa mfuko.
Biashara lazima so, Imekuwa ngumu ama wakitaka vizuri watuchangie tuingie hata huko Mlolongo, tukaa huko Mlolongo ama Githurai 45.
Lakini ile ya 55 baby iko poa. Ile ingine ya 75 kitchen yake sikuipenda.
Kupata ya kwetu huko Nyangusu iko 2500. Imagine pesa yenye tutakuwa
Nyangu, ai babe tena niende Nyangusu surely. Si wacha tu nikae tu hapa Rwesa.
huko Ai, hapa bwana, hey. Hapo watasema you are flexing. Utakuwa una flex. Rudi kijijini ndio wajue maisha. Pestinaso, unakumbuka Pestinaso wa mwenye alikuwa anaimba Bongo Flava. Maisha ilimchapa hadi akarudi huko kwao Kigoma. Sasa na wewe rudi Nyangusu ndio watu wajue maisha imekuchapa zaidi. Na mimi tunaona hata mimi wamesema nimerudi kwetu.
Ati wamesema gari ilichukuliwa. Mi kwani nishaikuwa na gari babe?
Siku gani ukakuwa na gari? Uliipa gari?
Mi sijaikuwa na gari.
Uliipa gari? Wanajua gari ni pesa ngapi?
Amen.
Utatoa wapi pesa 3.3 million ya kununua?
Nitatoa wapi pesa ya kununua gari surely?
Utatoa wapi pesa ya kununua gari wewe mtoto mdogo mwenye hauna mbele wala nyuma? Kazi yako ni kununua microwave za 90K na TV za 300K utakuta kutoa wapi?
Si ndio? Na fridge ya knock knock na curtain za remote.
Hmm? Hiyo ndio kazi yako yenye umefikiria hapa, una akili, hauna mbele wala nyuma. Hmm? Kwenu hujachenga hata gate ya kwenu hujachenga, eh?
Hata choo.
Hata hamna choo kwenu, eh? Mtu kumbafu umefikiria tu, wengine wakinunua ploti, wewe unafikiria kununua fridge, eh?
Mi naenda mi nanunua fridge.
Eh? Hauna hata title deed moja hata kwa china yako.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.